Ati?
Uko wapi sahi?
Niko tao.
Sasa ulisema huyo jamaa anakuanga na properties around Kitale
Jamaa mgani?
ile unafanyia.
Mm.
Kuna zile ziko empty.
Mm.
Kwa hiyo boma yake kuna watu.
Unataka nyumba ama nini?
Sio kutaka nyumba, nataka tuende hapo tujifiche hapo tufanye mchambo yetu dakika 5.
Wadau na wadakuzi, dunia imeisha kama wachungaji ndio wanakula vijana sim tu. Yani sasa pia wachungaji wamejoin forex, na kuna huyu mchungaji ambaye ameanikwa pale na Cyprian Nyakundi, na kulingana amba, jinsi ambavyo ameanikwa pale hivi sasa, yeye ndiye the father and king of forex wa kukulana sim tu. Na hii ni baada ya kaka fulani ambaye aliamua kumwanika huyu mchungaji kuweza kumtumia audio Cyprian Nyakundi, ambapo alienda mbele na kuweza kusema kwamba "Hi Nyakundi, kindly hide my identity. There's this bishop called Jimmy Nduruchi. The pastor is gay and has been sodomizing men, especially those who are his church followers. The pastor was chased from Bungoma some time back after being suspected of being behind John Gift's death. Currently, most people in Kitale are scared of him. Here is the audio of Pastor Jim Nduruchi trying to woo his fellow man." Maajabu.
Tena?
Raf, uko wapi sahi?
Eh. Ati?
Uko wapi sahi?
Niko tao.
Sasa ulisema huyo jamaa anakuanga na properties around Kitale
Jamaa mgani?
ile unafanyia.
Mm.
Kuna zile ziko empty.
Mm.
Kwa hiyo boma yake kuna watu.
Unataka nyumba ama nini?
Sio kutaka nyumba, nataka tuende hapo tujifiche hapo tufanye mchambo yetu dakika 5.
Hey. Unasema vitu kama lodgings ama ni nini?
Ah, nasema huko kunaweza kuwa more secure kushinda lodgings. Kama ana property na hakuna mtu huko.
Mm. Hizo mob ni store za mahindi nini nini.
Hmm?
Hizo mob ni store za mahindi.
Ni store za mahindi.
Eh, na kuweka hizo storage. Nikwambia huyu ni mkulima.
Oh, yeye ni farmer.
Mm.
Oh.
Hata nimekuwa natokea niko town juu natokea hospitali, mama alikuwa na post labor.
Ah,
Na sasa ndio nimerudi, nataka kurudi nyumbani. Nasikia hata niko kwa gari.
post labor ya ni mtoto ametoka.
Hajatoka, tumeenda, nilienda jana saa 4 na hajarudi, yani mpaka saa ya kutoka. Sasa tukapima, akapima akasema bado kama 2 weeks.
Oh, wow, man.
Mm. Sasa sijui kama leo sioni. Juu niko solo na madhe hapa, nataka nifike kwa nyumba kwanza.
Sasa nini kama ni kufanya kitu hiyo ni wapi huko?
Siwezi jua hata.
Asi wewe unajua mahali nini hizo ziko, hiyo mahali property yake iko kama kwa store ama kitu kai.
Ai, Jim, store bana.
Yeah, wewe unataka
Dignity hey, hiyo unaniloa aje? Ni kama ni surely kai.
wewe bwana, angata si.
Ay, unaona hata sasa wewe ndio unaona last time nikikwambia, so unaona surely unanichukulia aje?
Ah,
A store surely.
Raf, Raf, listen,
I'm more than that bana.
listen.
Mm.
It's not about decency, it's about security.
Yes, hata kama ya security and decency.
Yeah. Sio kukuloa man, wewe na uelewangi.
Ah, hapana ni hivyo how surely Jim.
Unajua, unajua, nisikie uone.
Mm.
Nimekwambia kuna jamaa alitoka US na anakaa hapa, anakaa na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Hata kuenda aongei maneno ya kuenda, ni kama amefurahia sana kukua hapa.
Mm.
So tukisema mambo na nini na hiyo timing ndio shida, kwa sababu sasa na kuchukua manyumba na hizo vitu zote, unajua logistics ndio hiyo time pengine haiwezi kuwa.
Mm. Mm.
Ndio mimi nilisema ikiwa tunaweza kuhide somewhere ni kitu ya dakika 5 tu kuonja tu, si ati itakuwa ni na unanielea ati kwa sababu ya kukosa madharau ama kitu.
Mm. Eh, ah, we sasa hata ndio nimeona kweli, yani umeni nikasikia yani nimeboeka kabisa.
Kuna kwa sababu Unajua tu tunaweza
Surely. A store. Of all the places, surely.
No,
And there are a lot of nini hivi nini zinaitwaje hotels nini mbali mbali. No, you have your means, so surely have you been into a store ya mahindi hizo vumbi na hizi weevils? Eh, yani ndo nimeona surely ujali kweli Jim.
Hapana. Mm?
Ah, ujali kabisa.
Najali, unajua nini? Ni timing ndio mazee, time ndio shida, alafu hiyo security. Mtu anaweza kukuona unaingia mahali na akufuate na kamera, we hujui watu siku hizi. Umeona story ya Mohisa wewe?
Oh. So si wacha nikimbie nyumbani alafu tuongea, naona mvua inakuja.